Parde falhamdulillahi ki Qur'ani kitabu zabani he shukrati neemati hoga ngangili ngangili ke fi adhabna hawa mikirara pu adhabna hawa mikirara pe. God is one, one is God. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu subhana na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, na si mwingine ni Mtume Muhammad. Wallahi mashekhe zangu wamekwisha kumaliza. Shekhe wetu wa kwanza amezungumza maneno mazito, na mimi nitafuatia pale pale kwa uchache sana inshallah. Najua sasa hivi ni ule muda wenyewe wa kupata waliyu taamu ala kulliha. Kwa hiyo akili za watu zote zipo kule shekhe wangu kwenye waufataha wa la miksarali sema la ilaha illallah. Kwa hiyo mimi namalizia tu kwa ajili ya Allah, umoja aliyouacha shekhe wetu tuufate, ingawa sasa hivi tumegawanyika kwelikweli. Vipi tutapata radhi zake? Kila mtu ana kundi lake, kila mtu anataka umwamba wake, lakini kwa umoja huu nilioona shekhe, sisi hatujaingia moja kwa moja, ndo tunaanza sema la ilaha illallah. Lakini kwa namna ya kwanza tunataka tujifunze kwa mashekhe wetu wamesoma nini ama wametuachia nini. Moja ya vitu kwa haraka haraka, kisha nikae chini, baada ya hapo dua lifanyike. Kuna wazee walikuwa watatu. Wazee wangapi shekhe? Watatu. Wazee watatu kidogo elimu walikuwa hawana, basi wakaambizana, wakatafuta mwalimu kwa ajili ya kuswalishwa waweze nao kusoma. Wazee hawa shekhe alikuwa mzee Ibrahimu na mzee Musa, watatu alikuwa mzee Manambwa. Mzee nani? Kalili hii mzee Manambwa, sema ni la ilaha illallah. Basi wale wazee wakaenda moja kwa moja kutafuta mwalimu kwa ajili wafundishwe. Kijiji cha pili wakaenda kupata mwalimu. Sasa yule shekhe alipokuja kwa ajili ya kudarasisha, alikuwa na sura yake anaipenda. Ile sura ukisoma unamalizia kule Suhufi Ibrahima kwenye kuswalisha. Wazee watatu, imamu akatafutwa kwa ajili ya kuswalisha, lakini imamu akawa na upendeleo. Sema la ilaha illallah. Upendeleo huo ni upi? Kila imamu akija kuswalisha, basi alikuwa anaipenda sana kuisoma ile sura mpaka kumalizia kule mwisho. Ukumbuke kuna wazee watatu, alikuwa mzee Ibrahimu na mzee Musa na mzee Manambo. Asema la ilaha illallah. Sasa wakati anatajwa mzee Ibrahimu na mzee Musa, mzee Manambo hatajwi. Mzee Manambo anasema sasa huyu imamu tuliyomleta hafai, kwa nini ana upendeleo? Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Basi wakati ule yule mzee Manambo akamfuata imamu akamwambia, imamu, kwa nini una upendeleo? Imamu anajiuliza wapi nimekosea? Mzee Manambo akamwambia, basi kijana wangu nenda, siku ya kesho tutakuona. Basi mzee Manambo akaondoka. Siku ya kesho imamu karudi kama kawaida na sura yake ile ile, kaisoma ile sura mpaka mwisho, akamalizia suhufi Ibrahima wa Musa. Mzee Manambo akaona hata hapa msikitini lazima tukieleweke, sema la ilaha illallah. Mzee Manambo akaanza fujo, kwa nini hunitaji mimi? Mbona una upendeleo unamtaja mzee Ibrahim na mzee Nabii Musa? Basi na wale wazee wengine, mzee Ibrahimu Na mzee Musa nao wakanyanyuka, kweli huyu imamu hatufanyi hata kidogo huyu, kwa sababu leo mzee Manambwa hatajwi. Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Sasa baada ya pale imamu sasa akaona hii vita ili niimalize sasa, kisha niwarudishe darasani. Siku ya kesho alipokuja akaisoma ile sura vizuri, Suhufu Ibrahima wa Manambwa wa Musa, ndio vita vikatulia. Sema la ilaha illallah. Baadaye shekhe akawachukua wale wazee watatu akawapeleka chini kwa ajili ya kwenda kusoma. Mimi nilikuwa simaanishi mzee huyu Ibrahima na mzee Musa huyu ni wale waliopita, ndio watu nilikuwa nikiwamaanisha mimi kuwasoma katika sura hii. Wale wazee ndio wanapata kuelewa nini maana yangu. Nini maana yangu ni kuja kusoma. Tukija madarasani leo hii mashekhe wetu hao wanadharaulika, hawana thamani, lakini kazi wanaoifanya ni kubwa. Leo hii hakuna mtu anayejua thamani ya maustadhi ya mama shekhe ni ipi. Tukija darasani kusoma tunapata mengi. Leo shekhe nakwenda haraka haraka, naombeni radhi kidogo, kisha tuingie katika dua. Leo watu wengi shekhe, inakuwa shekhe mtihani kuswali. Wallahi mimi nakwambieni, watu wengi hatujui kuswali shekhe. Nenda msikitini siku ya Ijumaa utasikia pss, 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 kama watu wanafungua soda. Ya kuyasema hana. Na ndugu yangu nimemwona moja, tunafanya kazi ya Mungu, tulienda pahala tukakuta shekhe mtu anasoma tahiyatu mbele watu, siku ya tatu mtu wa watu sijala kitu, inna lillahi. Mimi nisiwacheleweshe sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
واجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة.
آمين آمين يا رب.